Nikijua unanichiti, huyu mwanamke nitamuua.
Unasema?
Nitamuua.
Unachokisema unamaanisha?
Unasema nini wewe? Umeona mimi kichaa, si ndio? Mpumbavu, si ndio? Sina muda. Nimekufuata wewe, nimetumia gharama zangu kufika hapa. Alafu unaniambia umepata dharura. Hivi kwa unaingia akilini? Unaona mchukuliaje kwanza? Eh? Unaona mimi mpumbavu, si ndio?
Sijajua kati ya mimi na wewe mpumbavu ni nani? Maana nimekuchekecha kidogo tu umejaa kwenye mfumo. Mimi nimepata dharura, ondoka tu.
Ndoa, ndoa ya dharura. Ndoa, ndoa ya dharura.
Ndiyo bwana shemeji.
Ndiyo.
Naona mambo sio mabaya.
Ndiyo, kiasi chake lakini.
Unalionaje jiji letu la Dar?
Bwana shemeji, jiji la Dar kweli bwana, nimeliona lina changamoto.
Ndiyo bwana shemeji, hili jiji letu la Dar ni jiji kubwa sana na lina changamoto nyingi sana. Kila unachokiona hapa ni pesa. Kwa hiyo bwana shemeji, hili jiji ukiwa hauna shughuli yoyote, maisha utayaona ni magumu sana.
Kweli bwana shemeji, na mpaka nimeamua nimetoka nyumbani nimekuja huku Dar kutafuta. Kusema kweli nimezamilia hili swala.
Unamjua ni shemeji yako Leila?
Hivi ndo hapo ndo Leila.
Umeona yule shemeji yako? Bwana, tatizo lako naye kichwa chako mimi waga hata sikielewagi muda mwingine. Mimi yule demu, umeona? Wakati naanza naye mahusiano, tulianza fresh tu nini, nimemwelekeza hisia zangu, kweli kanielewa. Shi, dakika za mwisho mtoto wa kike kila ninapomuita aje geto, ananigia vipengele. Kila nikimgea vipengele, nikimpanga aje geto ananiletea vipengele. Sasa mimi nikaonaje? Umeona? Pengine madam sio kama tunawaacha tu kwa kupenda, muda mwingine sisi tunavyochiti kwa sababu yao wao ndo wanasababisha sisi tuwachiti.
Yaani mademu sasa hivi yaani wanapenda hela tu.
Zombi, sisi tumeshatoka huko ndugu yangu. Labda nikwambie tu, maisha ya sasa hivi sio kila kitu kinahitaji pesa. Hata hao ambao wanakuambia sasa hivi mademu wanapenda hela, sio wanapenda nini, ni uongo. Ni kwamba tu hawajapata wanawake wa sahihi katika maisha yao. Labda nikwambie tu, hivi yule Leila unavyomuona na unavyomtazama hivi, wewe unafikiri anapenda hela? Yule hapendi hela kutoka kwangu. Labda nikwambie tu ukweli.
Nitimize ili sababu sasa mimi bado kijana, nikisema nisubirie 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 tu, umri unaenda, na ukishakuwa mtu mzima sometime, yani ukishakuwa mtu mzima afu bado huna makazi maalum au hujapata sehemu pa kujihifadhi, kusema kweli nasikitisha na inaboa sana.
Ni sahihi kabisa, ila mimi nakwambia ukweli, endapo utakuwa na shughuli ya kufanya, maisha ya Dar hata sio magumu kabisa. Yaani ukiwa na sehemu ya kukuingizia kipato, basi kila kitu kwako kitakuwa ni rahisi. Mimi nikushauri kitu kimoja tu bwana shemeji, endapo utakapoanza biashara zako, inakupaswa kuwa focus sana na biashara zako, maana hili jiji letu lina mambo mengi sana, hasa kwa kijana kama wewe.
Sawa sawa shemeji, kwa hilo halina shida, kwa sababu hata mama mwenyewe aliniambia niwe makini kwenye hili.
Ni sahihi kabisa. Basi bwana shemeji, kama utapata ushauri wa mama vizuri, na imani kila kitu chako kitaenda vizuri.
Sawa sawa. Hapa mi naona kati ya kesho naweza nikaenda kule Mbezi nikaangalia sehemu ya kufungulia ofisi.
Basi sawa, sio mbaya, wewe nenda ukapambane, na imani mambo yatakuwa sawa.
Haina shida shemeji yangu.
Na mimi na dada yako tuko nyuma yako.
Yule dem ametokea kunielewa tu jinsi nilivyo. Wewe mwenyewe unanijua.
Je, Jordan, yaani ukiona demu anakupotezea, je, kasha kuona mtu kama wewe.
Zombi, unajua unachekesha wewe. Yaani yule awe na mahusiano kwingine mimi nisitambue. Hakuna kitu kama hicho. Alafu labda nikwambie tu, siku zote kama ukiona umeamua kabisa kuwa na mahusiano na mwanamke, ujue kila kitu chake unakijua. Yaani mienendo yake yote unaijua. Labda nikwambie, Leila yule hana mahusiano mengine yoyote tofauti na mimi. Na kama angelikuwa ana mahusiano mengine tofauti na mimi, ningeshatambua muda sana. Alafu ili najua litakuwa tatizo labda ilipo kwa mzee wake.
We kaka, hata kusalimia?
Kwa sababu kila nikijaribu kumuelekeza, kila nikijaribu kumuelezea hisia zangu, aje geto na misi, anaelekea vipengele vya mzee wake. Oh, mi baba anakuwa ananifuatilia muda mwingi. Kwa muda mwingine kama naelewa, lakini kuna muda mwingine unaona kama vile ananizingua. Sasa mimi leo nataka nikakutane naye, afu nijaribu kumhoji vizuri. Mimi atakachoniambia nitakuja kukwambia. Ila hilo swala unaosema eti sijui na mwanaume mwingine, so mimi ningeshajua. Wewe mwenyewe unajua mwenyewe utatangu. Wewe fikiri mimi naweza kuchitiwa hivi hivi nisijue? Sikufichi, mimi sijawahi kusalitiwa.
Poa.
Au kisa wewe handsome sana?
Oh. Hapana dada yangu. Na mambo tu mengi kichwani mwangu. Sorry, habari yako?
Ndio unanisalimia huko mbali. Si usogee karibu.
Mambo?
Poa, ningependa nijue jina lako kama hutojali.
Okay. Naitwa Jimasta. Naishi Kimara.
Okay, nimefurahi kukufahamu. Mimi naitwa Asia, ni mwenyeji wa mtaa huu. Nakaa hapo juu tu.
Okay. Nimefurahi kukufahamu pia. Ila kama hutojali, unaweza kunipatia namba yako ya simu?
Ndoa, ndoa ya dharura.
Namba ya simu tena? Ila sawa, acha nikupe.
Hapa simu zinatofautiana, nimepata shida kuisevu, ila nimeisave kwa jina langu na inaishia na 49.
Okay. Basi poa. Tutawasiliana. Maana kuna sehemu nawahi. Nikifika nyumbani nitakucheki.
Sawa, kila la heri.
Haya poa.
Mume wangu, Jimasta toka ametoka asubuhi hadi muda huu hajarudi. Ashakuwa mwenyeji tayari?
Alivyokuwa anatoka aliniaga kwamba anaenda kutafuta eneo la biashara. Kwa hiyo sidhani kama unapaswa kuwa na wasiwasi.
Kama ameaga hamna shida.
Isitoshe Jimasta ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwache afanye mapambano yake ya maisha.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Na kingine, kunalika sasa hivi kweli hapa? Maana naona ndo vyombo vinaoshwa sasa hivi.
Mume wangu, si umekunywa chai muda sio mrefu.
Naona anapiga miayo tu. Itakuwa ni njaa.
Basi sawa, ngoja nikakuandalia chakula cha mchana.
Basi hakuna shida. Oh.
Bwana Shem.
Ndio bwana shemeji.
Naona upo unafanya fanya usafi.
Nasafisha viatu kidogo hapa nataka nitoke.
Kweli.
Sio kawaida yako, mbona leo umechelewa sana? Au umeshapata kademu huko?
Hapana Bashemu, si jambo sahihi mimi kwangu kwa sasa. Nitakuwa nidili na kufanya biashara kwanza, ndipo mambo mengine yafuate. Na nilienda Mbezi kutafuta sehemu ya kufungulia ofisi yangu, ila nimezipata, lakini zina bei sana. Ila nimeona nifungulie huku huku kwanza, ili baadaye nikija kupata hela ya kukidhi mahitaji ya kule, ndipo nitaenda kufungulia hapo kule.
Ni wazo zuri sana hilo. Mimi nafikiri kwa sasa ungeanzia huku huku, ila baadaye mambo yatakapokuwa mazuri unaweza ukaendelea huko ambako unakuhitaji.
Ni kweli ndio imekaa vizuri. Vipi? Sister yupo ndani?
Dada yako yupo ndani.
Sawa sawa. Maana kwa nasikia njaa hapa kidogo.
Amepika, unaweza ukaenda ukala.
Basi sawa.
Haina shida.
Mimi niko ndani.
Sawa bwana shemeji.
Haya.
Ndiyo kipenzi.
Kusema kweli Ashia, nimefurahi sana. Sikutarajia mtoto mzuri kama wewe utanikubalia kirahisi hivi, na sura yangu hii hii jinsi ilivyo ngumu kama imesulubiwa. Au ndo kuna misemo ya watu nasikiaga wanasema wanawake mna huruma sana. Sije kana mimi umenihurumia. Kwa kweli siamini. Niulize tena. Hivi umenipenda kweli?
Ndiyo kipenzi. Ila nikijua unanichiti, huyu mwanamke nitamuua.
Unasema?
Nitamuua.
Unachokisema unamaanisha?
Hamna bana kipenzi, nakutania tu.
Du. Umenifanya moyo wangu uende mbio sana, zaidi ya treni ya SGR. Umejua kunitisha baby.
Wewe mwoga eh? Basi sawa kipenzi. Jioni njema.
Okay sawa. Na kwako pia. Hatimaye mtoto kakubali. Kazi kwangu. Lakini
Mbona kanikubalia kiwepesi hivi? Okay.
Hello.
Na mwashia.
Samahani kama nimekukatisha usingizi. Kiukweli nimeshindwa kulala. Ninakufikiria wewe tu baby. Nilikuwa nauliza, nikija saizi utanipokea?
Halo.
Yes, hello.
Nishafika sehemu uliponielekeza.
Aha. Umeshafika tayari?
Eh.
Mimi nikajua hauji. Nimeshatoka. Nimeenda kwenye mishe zangu. Mimi nikajua unanitania. Rudi tu.
Unasema nini wewe? Umeona mimi kichaa, si ndio? Mpumbavu, si ndio? Sina muda. Nimekufuata wewe, nimetumia gharama zangu kufika hapa. Alafu unaniambia umepata dharura. Hivi kwa unaingia akilini? Unaona mchukuliaje kwanza? Eh? Unaniona mimi mpumbavu, si ndio?
Sijajua kati ya mimi na wewe mpumbavu ni nani. Maana nimekuchekecha kidogo tu umejaa kwenye mfumo. Mimi nimepata dharura. Ondoka tu.
Dharura, kwani kuniambia mapema? Hujui kama na mimi niko kazini? Eh? Yes, bwana nikamsaidia mtu kuliko kumfanya wewe mpumbavu. Nimekuja hapa kwa tangwala zangu na kufuata wewe kwa ajili yako. Unipe huduma zangu.
Unanitemea si ndio?
Mimi nimeshakwambia zipo. Imeisha hiyo. Utajua mwenyewe cha kufanya. Uamuzi ni wa kwako. Uondoke au ulale hapo hapo.
Uamuzi wa kwangu, si ndio? Sasa nakuambia hivi, lazima nifanyia mimi hivyo. Sasa omba Mungu tusikutane. Nikukutana na wewe ama zako ama zangu, utanitambua mimi ni nani.
Dada umefeli. Huna cha kunitisha.
Eti tabadilisha majengo ya serikali mbwa wewe.